Akaja mtu ambaye ana imani ya ushindi ndani yake. Kwa hiyo wewe unatakiwa kutembea kwa uhakika kwamba huu mwaka lazima mambo yawe mengine. Amina. Amina. Kwa hiyo nilitaka tuyaseme haya kwa ufupi kwa sababu ni maandalizi, yaani ni kama ndo tunajiandaa kwa ajili ya matamko ya siku ya Jumapili. Kuna kitu ingine nitaka niongezee hapa. Kitakusaidia wewe. Kitakusaidia sana. Ndani yake huwa ni mtu wa kutetemeka sana. Nataka nisome maneno haya, bado ni yale yale yako kwenye timu ile ile. Samueli wa kwanza ile sura ya 13:8, akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa ile sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti wasinishukie sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili kwa Bwana. Hofu. Yaani alikuwa na tabia, alikuwa na asili tu, alikuwa mtu wa imani ya kuamini ushindi. Anaanza na kufanya vitu ambavyo havimuhusu. Imani ya kushinda uwe nayo. Imani ya kubarikiwa ni ndani yako, kwamba mimi kwenye maisha yangu nitakuwa tofauti na ndugu zangu wote. Haijalishi unaona hakuna mvua, haijalishi unaona watu wanatawanyika. Hii ni nzuri kuielewa. Hata kama umeweka biashara uone wateja, umeweka kakibanda kako mahali alafu watu unaona kama wanakupita kama kinyesi, hiyo isikusumbue. Linaweza kuwa ni jaribio la imani yako. Sisi huwa tunaamini katika kwamba mahali hakuna kitu kunaweza kutokea kitu. Wakati Eliya amepiga magoti hapakuwa na mawingu, lakini aliendelea kusema mpaka tu kutokee kitu. Hakuondoka kwa sababu amemtuma mtu mara sita, nenda kachungulia, anasema hakuna hata dalili baba, hakuna. Sema nenda tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, hakuna. Mara ya saba anakuja, lakini nimeona kule upande wa bahari kawingu kama ka mkono ka mtu. Basi akamwambia hapo tayari, mwambie mfalme wa Israeli atandike gari lake aondoka, asije akazuiliwa na mvua. Kwa hiyo aliendelea kukaa katika magoti kwa sababu ana imani ya kwamba Mungu aliyesema nitaleta mvua ni mwaminifu. Kwa lazima uwe na imani ya kushinda ndani yako. Yanaweza kujitokeza mambo mengi kwa ajili ya kuvunja moyo ili uondoke palipo na muujiza wako, ili uharakishe, ili ukate tamaa. Ni sawa tuna kwenye kutumika humu, mara wewe hapo umeasi, kumbe shetani anakutumia. Mfumo ni huo.
Mara umekaa nyumbani tu, kumbe shetani anakutumia. Wenzio wanatoa michango, wewe umekaa pembeni, kumbe shetani anakutumia. Sasa sisi hatukufati wewe, sisi tunabeba imani ya kushinda siku zote.